Hebu kaa mbali na mke wangu.
Lazima tujipange mme wangu.
Nenda kwa Mwadadu, kuna mzigo wako.
Mariam, mbona umechelewa kufika?
Mimi hata nimekasirika.
Kwanza nitangulize samahani kwako kwa sababu kile nilichotokea kukifanya pale kwenye kikao hata mimi hakijanifurahisha.
Wewe mbona ulikuwa unanipigia kelele vile unanifokea fokea tu?
Kitu ambacho ukijui mpenzi wangu, unapokula na kipofu, si wanasema usimshike mkono, wanatakiwa unakula na upande wake, ili ikifika wakati akishika hivi anaona yeye ndo anakula sana kwa chakula.
Unaweka nilikuwa unapiga kelele sana. Yaani mpaka nikawa nasema jamani.
Naomba unisamehe Mariam, nilichokifanya sio kwamba nimefanya kwa namna gani. Mimi mwenyewe nimeumia, moyo ulikuwa unaniuma, ila nilikuwa naongea kinafiki kwa sababu ili asiweze kujua kitu chochote. Hivi unadhani kama ningekuwa kwenye ningehamia upande wako wewe, yaani kila neno nikiongea nikawa nakutetea Mariam, yule ni mtu mzima na akili timamu, lazima angeanza kuweka question mark.
Nimekusamehe.
Alhamdulillah.
Nimekusamehe, si unajua nakupenda.
Maana wewe bwana, misamaha yako huwaga ni migumu sana.
Kwa nini? Si unajua nakupenda. Yaani
Ila kumbe yale ndo maisha ambayo mnakuwa mnaishi Mariam.
hapana bwana, mimi yani nakupenda, yani natamani wewe ndio, yani natamani tuje kunioa. Ila mimi simpendi, yani basi tu.
Mariam, mimi naona kama utamani wewe kuwa na mimi kama mimi ambavyo natamani kuwa na wewe. Lakini kwa sasa kuna kidudu mtu tayari ameshaingia katikati. Hilo jambo ambalo unalizungumza wewe ni ndoto ya mchana kweupe. Ila nakusihi sana, sihitaji nikupoteze mpenzi, sihitaji uhangaike. Naumia, lakini haina jinsi. Usimuoneshee vituko, tabu, shida. Mimi nadhani atastuka mapema na hili penzi letu litakuwa lina muda mrefu. Kwa jitahidi kumhendo, ingawaje naumia.
Hapana. Mimi nakupenda wewe. Yaani ndio maana mimi nakupenda wewe.
Naelewa
Wewe fanya vyovyote vile tu.
Samahani brother kwa kupoteza muda wako, lakini unajua na vitu vingi sana vya kufanya.
Vingi sana, vingi mno. Na hapa nilikuwa nataka nitoke on time.
Kilichonileta hapa ni kukuomba sana, hebu kaa mbali na mke wangu. Kaa mbali sana na Mariam. Sikatai, sawa, alikuwa ni mke wako, ila ni zamani. Kwa sasa nyinyi mbaki kama wazazi tu. Kwa nini unapenda kuingilia mapenzi ya watu? Eh?
Unajua ile siku umekuja pale na yule mtoto wa kike, mimi nilikuwa nafanya ustaarabu, nilikaa kimya.
Mr. Masudi, nakuomba achane na mke wangu. Kuzee nilikuja pale nikakuuliza ukasema kwamba hakuna mtu ambaye yani sikiliza, usinichanganye bwana.
Mimi naona ndugu yangu kama umekuja kishari hivi.
Hapa sio kishari, mimi nakuelekeza kwamba achana na mke wangu, mke anauma, mapenzi anauma bro.
Kweli. Naomba ulifikirie hilo.
Mariam. Kama Mwenyezi Mungu mioyo yetu ingekuwa ina vioo, kila mmoja angejua ni namna gani upendo uliopo katika moyo wangu. Nashindwaga sana kujizuia, lakini kwa sababu tayari umeshakuwa ni mke wa mtu, inabidi tufanye vitu kwa mipaka mpenzi. Sawa? Hicho ambacho wewe unakifikiria na kukitamani, mimi naona ukitamani kama ambavyo nakitamani mimi. Lakini kila nikitazama naona ni ndoto ya mchana peupe, ilhali watu wako macho.
Mbona bado ipo? Tunaweza tukaoana. Nimfanyie visa, anipe talaka alafu unanioa.
Kwa nini kumchukia mtu kwa moyoni alafu ukamuonyesha tabasamu inashindikana?
Ngumu. Mimi siwezi.
Hem, tazama mimi ninavyomuumiza ile hali namuonyeshia meno. Wewe unashindwa nini?
Sema wewe kiboko.
Basi sawa, mimi nadhani huu muda kwa sababu nataka niwahi hivi kidogo. Na nikupatie pesa ya vocha hapa kidogo. Alafu mimi niende, sawa. Alafu kuna hela nyingine nilikuwa nimebakisha, nakumbuka kwa vitu ninunue.
Asante.
Haya.
Wow, vocha tu.
Nikachukua.
Asante jamani.
Haya, mimi naenda. Ah, tunaoke.
Awe. Mama.
Sawa, wewe si unaenda hivi? Basi nionyeshe wewe pita hivi. Pita hivi.
Sawa.
Wewe pita hivi, mimi pita hivi.
Bye.
Da hapo.
Sawa, wewe mke wako, lakini mimi ni mzazi mwenzangu, tumezaa.
Kitu ambacho ukijui mapenzi ni yanauma. Kama mwanamke ulishachana naye, kwa nini bado unamfuatilia fuatilia? Kwa nini bado unamletea tamaa? Eh? Sikiliza. Yule mwanamke nampenda sana. Sawa? Hii dunia ni ndogo sana. Naomba uachane na mke wangu, bro. Nitakuja kufanya kitu hakuna mbwa wewe. Nyoko.
Yaani unajua nataka nicheki ujue. Wantisha maisha mwanangu. Yaani maisha yaendi hivyo. Yule ni mzazi mwenzangu, atabaki kuwa mzazi mwenzangu tu. Mke bongo.
Mariam kipenzi changu.
Abe mume wangu kipenzi ninayempenda.
Umetoka wapi? Na mbona uliondoka bila kuniaga? Na mbaya zaidi hata simu yako pia ilikuwa haipatikani.
Nimetoka kwa rafiki yangu na mume wangu.
Au kwa na ajambo.
Ndiyo ajambo. Alafu samahani sijakuaga, nisamehe.
Na hilo nimeshalisamehe tayari. Unajua mimi kwako sipendagi kuhifadhi hifadhi vitu katika moyo wangu. Mariam,
Abe.
oh, akili yangu, moyo wangu, fikra zangu kwa sasa zinahitaji mtoto na wewe. Nimeona sio mbaya nikikushirikisha kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja. Nahitaji tuzae Mariam. Nahitaji kukuona unamnyonyesha mwanangu. Yaani hicho kifua chako ukitumia kumnyonyesha mwanangu.
Mume wangu, mbona haraka hivyo? Wakati tumeona tu juzi.
Mariam, miaka miwili unasema ni mapema? Miaka miwili. Haja. Sasa unanipa mtihani hata kwenda nyumbani kumsalimia mama, maana haoni hata wajukuu. Eh? Hebu nilichukulia uzito basi. Aya, kuna watu mimi wananifahamu lakini hawajawahi kuniona na mtoto. Tunaishi tu eh?
Mume wangu, unajua maisha sasa hivi sio kama ya zamani. Lazima tujipange mume wangu. Maisha yamekuwa magumu mno. Tazama hapa tu nakuja tunashindwa kumlea mtoto hata maziwa, hata Pampers.
Ah, unajua wewe ni shamba langu na nilikuandaa muda mrefu sana kwa kutegemea mavuno, ili na mimi nijimwae mwae, nijinadi kwamba na mimi najua kulima sasa, mimi ni mkulima halisi. Ah, nadhani nimelifikisha kwa haraka sana, nikupe muda kulifikiria.
Mpaka tujipange baba. Si ati nakataa kukuzalia, mimi mwenyewe natamani mbona nikuzalie mume wangu. Lakini naomba tuongeze muda japo kidogo tu. Sawa eh? Sawa babake. Unajua nakupenda sana mume wangu jamani. Sipendi kuona umenuna. Hali ngumu mume wangu, nielewe.
Ah,
Alafu mume wangu, kumbuka wewe una mtoto. Na mimi pia na mtoto. Kwa hiyo sioni haja ya kuwa tutaharakisha kuzaa kwa haraka wakati hawa wenyewe tuko nao pia bado hatuja, yani bado kabisa hatujapangia chochote.
Mariam, mimi kuwa na mtoto sawa, lakini sio mtoto ambaye nimezaa na wewe. Na huyo mtoto ambaye unamzungumza wewe hujazaa na mimi Mariam.
Alafu mara pap tuzae dume. Unajua mtoto wa kiume si sawa sana mtoto wa kike.
Anyway, Mariam, nimekuelewa, nimekuelewa.
Lakini kwa sasa hivi samahani mume wangu, mimi siko tayari.
Ah, sawa. Nina maswali mawili kwako. Swali la kwanza, hivi unakumbuka nyumbani uliondokaje?
Ndio nakumbuka.
Kweli? Na ulipotoka kwa Nasra ulipitia wapi?
Hakuna mahali nimepitia, nimekuja tu nyumbani. Ndio.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Nimependa pia mume wangu.
Hii ni nini nini?
Yaani mume wangu utakuja niua, utaniua na pressure, umenishtua kweli. Wakati nimetoka kwa Naa, kuna mkaka nimekutana naye njiani, kijana alikuwa anauza hizi. Sasa mimi nikaiona nikaipenda nikakuchukulia mume wangu. Ah, umenishtua.
Sasa mbona hata kuhifadhi kwa sababu mavazi uliyovaa na hii kofia ni vitu viwili tofauti.
Hebu naomba ujaribu.
Pendeza.
Umenipendeza. Asante sana. Lakini moja nikukumbushe kitu kimoja. Unajua makuzi ya nzi na nyuki hawana tofauti sana. Nzi ni mpumbavu sana, ila kama angeacha ujinga naye angetengeneza asali.
Wow. Wow. Imekuwaje hii? Hivi imekuwaje mpaka
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamee, maana kuna muda twakufuru. Rafiki unayemwamini ndo anayetoka na mkeo, shoga unayemthamini anatembea na mumeo. Umenishusha japokuwa bado sijafika, moyo umeuchovya msumali, nafsi inatatarika, mwezi unadhalilika.
Nimekuja kusikiliza, unasemaje?
Matutu, kwani mimi nimekukosea nini? Kitu gani ambacho unatafuta ambacho mimi sina?
Mbona bado sijakuelewa? Una maana unaongelea nini?
Najua unipendi, lakini mimi bado nakuhitaji. Nakupenda. Ndio maana niko tayari kukulinda kwa kila lolote takalo kukuta.
Unanipenda kivipi? Mbona mimi tulishamalizana kitambo?
Nakupenda Matutu.
Wewe umetumwa eh?
Hapana.
Hivi mahusiano yangu mimi na wewe yalishapita na muda gani?
Ni mstari gani ambao niliandika kimakosa ili niufute? Naomba uniambie. Mbona mimi najiona nimekamilika?
Mungu wangu, Mungu, Mungu, kiama kishafika hiki. Wewe una kila kitu, maskini ya Mungu. Mdada wa watu mzuri. Eh? Na mbaya zaidi bado binti mdogo. Una uwezo kumpata mwanaume yoyote wa maisha yako na mkaishi vizuri tu. Mimi nitakuchezea, nitakuacha. Kwa nini nipate dhambi ambayo unaona kabisa inaepukika? Eh? Wanawake mimi nawaheshimu sana sana. Sababu ndio miongoni wa miungu yetu ya pili. Sasa kwa nini nikudhulumu nafsi yako?
Okay. Akili yako inaamini kuwa bado mimi ni mtoto. Ila nenda kwa Mwadadu, kuna mzigo wako. Nenda sasa hivi. Na utanishukuru katika maisha yako.
Mwadadu, wewe Mwadadu unamjuaje? Yaani kwa Mwadadu. Na Mwadadu nampigia simu hapatikani.
Umenishusha japokuwa bado si
Mariam mpenzi.
Ame.
Sijui hata niongee nini. Kiukweli umeniziba mdomo kabisa.
Kwa nini?
Na ndio maana sihitaji kukuacha wala kukaa mbali nawe.
Kwani umechoka mpaka unataka kulala?
Hamna Mariam. Shiti yangu iko hapa, nende chooni mara moja.
Fanya nini tena John sasa?
Nataka nikaweke mwili sawa, niji update, nikija hapa tunaanza safari upya.
Hamna kwenda chooni sasa.
Kwa nini?
Basi tu. Yeah.
Sasa mimi nguvu zangu zina kazi gani? Yaani nguvu zangu inabidi nizitumie kwako. Huu mwili sio wa kupigana, huu mwili sio wa vita. Ila hata mimi nimeenjoy sana, ndio maana siwezi kukuacha.
Hiyo haiwezi kutokea. Ati mimi naitwa achane? Haiwezekani.
Hivi haya mambo alikufundisha nani Mariam?
Acha mama kusema nani alinifundisha.
Maana ujue mimi nikiwaga nje ni mbabe, ila nikiwaga ndani ubabe wote unaisha.
Tanga hiyo. Chezee Tanga. Wanasema alizaliwa wapi?
Tanga.
Tanga basi. Unajua mimi nakupenda wewe, ndio maana nakwambia mimi nataka bwana ning'ang'ane nifanye visa yule mpaka nipatie talaka uje kunioa. Maanake akiniacha nipatie talaka zote tatu, watakuwa anaweza kunioa tena. Ndio. Ama hutaki?
Ila kuna kitu nitaka kusahau Mariam.
Kitu gani hicho?
Hivi kwa nini hili jambo usiliweke bayana?
Swali gani?
Kwa nini mpenzi wangu ili pazia usilitoe kila mtu akawa anaona? Utaendelea kuficha mpaka lini?
Kuhusu nini? Si basi unifungulie ili nijue.
Mariam, moyo wangu unanyanyasika mno. Mwanangu bado hajanitambua kama mimi ndo baba yake halali. Kwa nini usimweke wazi Matutu na kumwambia kwamba yule mtoto sio wa kwake? Mimi nimepoteza wazazi. Na damu yangu ndio mrithi wangu. Mariam, nimepoteza wazazi wote. Mwanangu mimi ndo mrithi wangu. Napambana kutwa kucha kutafuta pesa. Zile pesa natakiwa nitumie mimi na mwanangu. Sasa kuna wakati naumia, nafanya starehe kibao, alafu mwanangu maskini ya Mungu analelewa tu na yani, hebu jaribu kuweka wazi, linaniwazisha sana mpenzi. Naumia.
Nimekuelewa Mwadadu, lakini wewe wasiwasi wako ni nini? Kwa sababu mtoto ni wa kwako. Umenielewa? Yule mtoto ni wako wewe na mimi. Yaani hapo hakuna, yaani hata usio na wasiwasi kabisa.
Mariam, Mariam, wewe ni binadamu. Binadamu anatembea na kifo muda wowote.
Ila kama angeacha ujinga naye angetengeneza asali.
Mwezi unadhalilika, we una enjoy, mimi nasuta. Roho umesumba jabari, au ulishanichoka? Kama pesa mahitaji yote, mbona nilikupa? Ili mradi tufike wote, leo umenishusha.
Mariam, mke wangu kipenzi,
Mwezi usilali, kazi sifanyi, nahisi hadi kufa.
Mwadadu rafiki yangu kufa na kuzikana. Kweli? Yaani mmeamua kuungana ili kuniumiza kweli? Asante Mariamu, Mungu awabariki sana.
Mwezi unadhalilika, we una enjoy, mimi nasuta. Roho umesumba jabari, au ulishanichoka? Kama pesa mahitaji yote, mbona nilikupa? Ili mradi tufike wote, leo umenishusha.
Nahitaji kuongeza mke wa pili.
Nao ndo nalijua hilo.
Mpaka anafikia hatua anatembea na mwanaume mwingine.
Eti mbona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya, ulimaliza Taurati Biblia, kwamba penzi utantunzia. Yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya abiria, siti yangu washakalia. Yani maumivu, maumivu sikia, nalifuta chozi kushoto, kulia lanidondoka. Hivi wewe ndo yule umesahau tulipotoka?
Mariam, Mariam, mbona umekaa huko peke yako? Yaani umeacha mimi nimekaa ndani, unatoka huko unakuja kukaa hapa peke yako na waza hivyo. Shida ni nini?
Nisamehe mume wangu. Naomba unisamehe, sitarudia tena.
Mariam, hebu sikiliza. Unajua sisi ni binadamu na Mwenyezi Mungu ametumba na madhaifu mengi sana, lakini ndani yetu akatujaza kitu kinachoitwa msamaha. Hivi mimi nilishakusamehe kwa kila kitu, mke wangu. Hicho ulichokifanya ndio miongoni mwa yale madhaifu ambayo tumeumbiwa nayo sisi binadamu. Sasa usikae ukajijengea vitu vikubwa kichwani, moyo wako ukaujaza vitu vingi, maisha yenyewe mafupi haya, mke wangu. Kwa hiyo Relax. Mimi nilishakusamehe. Tusio watu wa kuweka vitu sana moyoni, maisha yenyewe mafupi sana ya Mariam. Kwa kuwa free. Na kitu sijui ni kwamba tayari nimekuwekea maji ya kuoga. Hivyo naomba uinuke uende ukaoge mke wangu. Tafadhali.
Nisamehe.
Mariam, nimekusamehe.
Sitarudia tena, najuta.
Naomba uinuke. Alafu nimekumbuka kuna sehemu naenda. Nikirudi nisikukute hapa, nikute huko ndani. Sawa. Narudi muda sio mrefu. Bye. Kwanza Nisima, nimefurahi sana kuja kunisikiliza. Yeah. Yaani nashindwa hata naongea nini. Lakini kitu cha pili unajua Nisima, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Asante, nalijua hilo.
Sikiliza.
Oh, don't touch me.
Nisima, hebu nisikilize basi kwanza.
Usiniguse. Elewa basi.
Okay. Okay, sawa. Samahani kwa kilichotokea. Unajua sisi ni binadamu na Mwenyezi Mungu ametuumba na nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati za huzuni, kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za kila aina. Hivyo kile kilichotokea juzi pale, nahisi tu nilikuwa katika mapito yangu. Nisema mimi nimekuja kukuomba msamaha, Nisima tu nisamehe.
Oh, nao ndo nalijua hilo. Hivi unakisikia unachokiongea? Unakumbuka ile siku ambayo nilikuja kuomba turudiane? Uliniambiaje?
Nakumbuka Nisima, lakini nilikuwa katika hali ambayo sio nzuri.
Sikie Matutu, mi sio chombo cha kupumzikia, umesikia? Alafu kitu kingine kumbuka, mi sikuhitaji tena.
Nisima, nakupenda sana na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha.
Okay, unanipenda?
Nataka nisahihishe makosa yangu ambayo nimeyafanya kwako. Tafadhali. Mwanadamu tumeumbwa na nyakati nyingi ngumu katika haya maisha. Kwa hiyo kuna muda ikifika zile nyakati za ule muda ambao umepangwa, unatakiwa tu umuelewe mwenzio yupo katika mazingira gani.
Oh.
Nisema mimi ni mwanadamu na sio malaika mimi. Kuna muda naweza nikafanya kitu nikaona kwamba kipo sahihi, kumbe kwa mwenzangu kipo cha tofauti. Jaribu kuvaa viatu vyangu tafadhali Nisima. Nisima, nakupenda sana.
Hapana, nipigie magoti, sikuhitaji tena.
Nisikilize. Hebu nipe angalau basi dakika mbili nimalize kuongea. Mimi sio jamani, mimi sio malaika. Mimi ni mtu nakosea, mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa jamani, madhaifu yangu ndo mtumie kama fimbo kuninyanyasa kweli?
Ndiyo, najua sio malaika, ni shetani.
Mimi nahitaji turudiane.
Haitowezekana, haitowezekana, na ukome kunifuatilia.
Nisima.
Nimechoka.
Nisima, unaniacha peke yangu hapa nitang'atwa na nyoka ujue utapata kesi. Haya, siondoki.
Mimi siongelea uko poa. Uko poa. Yaani hapa mwenzako hata siko poa.
Kwa nini?
Na mitihani wewe. Yaani sikufichi kwa kweli. Yaani naona dunia yote imenilemea. Lakini cha ajabu mwanaume yule haonyeshi yani tofauti yoyote ile. Yaani yupo tu kawaida.
Umemfanyia nini tena shemeji yangu?
Mdogo wangu, kilichotokea huwezi amini. Alinifumania kitandani. Yaani si eti ndo tunaanza kuingia pale, tushamaliza. Alafu mwanaume mwenyewe sasa rafiki yake, yani kipenzi, Waswahili wanavyosema kidole na pete. Yaani wajua marafiki wewe. Marafiki yani.
Umemfanyia unyama sana shemeji yangu.
Yaani mimi mwenyewe najuta, najuta sana. Yaani najuta, sikufichi.
Sasa ndio yani ndio hicho ambacho kinanipatia mi wasiwasi, na haonyeshi, yani haonyeshi tofauti yoyote ile yule mwanamume. Yeye anasema tu nimekusamehe mke wangu hivyo na tunaishi vizuri anavyonipenda sasa. Yaani ameongeza upendo mpaka na wasiwasi. Anataka kunichinja huyu, kama anataka kunifanyaje? Eti anasema amenisamehe hivyo tu kirahisi rahisi. Yaani amenisamehe, amezidisha mapenzi, yani ambayo hajawahi kunifanyia.
Mtihani. Kwa hiyo mwenyewe amekwambia kwamba amekusamehe.
Eti hivyo tu kirahisi rahisi, nimekusamehe mimi mke wangu. Ndio maana nikasema nikutafute nikuombe ushauri mdogo wangu. Naogopa mimi Sengwila. Yaani naogopa sana.
Lakini yeye mwenyewe kwamba amethibitisha kwamba amesema amekusamehe.
Ndiyo.
Naweza kama amekusamehe kwa sababu unajua nini da mama? Kuna wanaume wengine huwa na mioyo mepesi sana kusamehe.
Sio kweli.
Yaani jambo la msamaha kwao ni kawaida. Kuna baadhi ni wagumu kusamehe. Ila yeye kama ameamua kabisa amekwambia kwamba amekusamehe, na wewe mzidisha kumuonyesha mapenzi yako.
Sikufichi, yani naogopa. Naogopa sana, yani nina wasiwasi wengine hata akija, yani naogopa hata kuwa naye karibu, lakini haonyeshi, yani haonyeshi tofauti yoyote. Yani ndio hivyo, nitafanyaje?
Ah, sawa da mama.
Kwa hiyo unasema tu nivumilie hivyo hivyo tu, atakuwa kweli amenisamehe.
Eh, atakuwa amekusamehe, muamini.
Basi sawa, nitakuletea majibu kama kweli atakuwa amenisamehe ama na mengine anawaza.
Ah, ondoa hofu da mama.
Sawa mdogo wangu, asante. Acha niwahi tu nyumbani mama.
Haya, bye. Haya.
Haya.
Niambie Sengwila, nimekuja kusikiliza.
Ah, safi Matutu. Ah,
Niambie.
nasikia umemfumania mkeo.
Nimemfumania mke wangu?
Kwa unajifanya hujui au unajifanya
Wewe taarifa umezipata wapi?
Sasa unadhani kuna asili?
Sikiliza Sengwila. Mabinti wa mji huu tabia yenu inajulikana. Mkishaanza kuona sasa mtu anakaa na familia yake vizuri, wana maisha mazuri kidogo, alhamdulillah, tunabadilisha badilisha vidagaa, tuna amani, tunapendana, mnaanza fyoko fyoko ili kutafuta sababu. Sikiliza. Mke wangu sijamfumania. Mke wangu nampenda na simwache ng'oo. Sasa hao walokutuma nenda kaambia bwana Matutu karogwa na mkewe. Sawa?
Ah, na kweli umerogwa. Kwa nini unapenda kujizalilisha?
Kujizalilisha kivipi?
Yaani unamng'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi, hana muda na wewe, mpaka anafikia hatua anatembea na mwanaume mwingine, isitoshe na rafiki yako. Kwani usiwe na mimi?
Sikiliza Sengwila, nenda kapike.
Eti sambona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya, ulimaliza Taurati Biblia, kwamba penzi utatunzia.
Mume wangu, karibu.
Asante za kushinda.
Safi tu mume wangu, karibu.
Asante, umeshindaje?
Salama, vipi wewe?
Ah, huko ni kheri. Unajua mke wangu, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume katika hii dunia.
Ndio.
Na baada ya kuona kwamba mwanaume peke yake hatoshi kufanya kila kitu, akamuumbia mwanamke kama msaidizi wake. Sasa hichi kitu nimeona nikikifanya peke yangu nitakuwa sijatumia busara. Japo si lazima sana wewe kukijua, ila nakufikishia kama mke wangu, kwa sababu wewe ndio msaada wangu, ndio msaidizi wangu upande wa pili. So, katika pitapita zangu ili nisipate dhambi za kudhini, za kumkosea Mwenyezi Mungu. Unajua sisi ni Waislamu, kwa hiyo nahitaji kuongeza mke wa pili.
What?
Na nimekifanya hichi kitu kiwe bayana kwa sababu usije ukakisikia kimetokea tu kwamba bwana Matutu ameoa mke huko, kaanza kwa mume wangu kanitenga, hajaniambia sijui nini. No. Kwa hiyo nakwenda kuoa mke wa pili muda wowote kuanzia sasa hivi.
Mume wangu, hivi ni kweli ama unanitania?
Niko serious. Uko ndani.
Najaribu funua kitabu cha kumbukumbu ya penzi letu, jajabu naona thawabu, sio ni dhambi, we mwana kwetu.